Kwa majina naitwa Joseph Nzala Ryata. Kimsingi mimi ni diwani wa kata ya Kwakilosa, kwa maana kata hii hapa, lakini meya wa manispaa ya Iringa. Na niseme tu kimsingi hii program ni program ambayo tuliipanga sisi madiwani kwamba ni lazima tupite mitaa yote 192, lazima tupite kata zote. Sasa kusema mitaa yote, mitaa mingine ni lami. Kwa hiyo tunafanya barabara, tunatengeneza, lakini tunakagua. Lakini pia dhumuni la kufanya hivi ilikuwa pia na kuviambia vyombo vinavyodili na barabara. Ikumbuke kwamba wanaodili na hizi barabara ni TARURA. Kwa hiyo tumeshirikiana na TARURA kwa pamoja, kwa maana ya mawazo, kukaa chini na kudraft jinsi gani sasa tutaweza kutengeneza. Kwa hiyo TARURA nao kidogo na bajeti zao zilikuwa hazijakaa vizuri. Kwa hiyo mimi kama meya wa manispaa niliona hapana, ni lazima nitafute rasilimali mafuta kutoka kwa wadau mbalimbali, sababu sisi halmashauri ya manispaa ya Iringa greda tunalo. Kwa hiyo ni mkakati ambao tumeupanga. Sasa ni kwa nini kipindi hiki? Ni kipindi hiki kwa sababu mimi kama meya wa manispaa pamoja na madiwani, kwa tuliona kwamba ni kipindi mwafaka baada ya mvua nyingi kunyesha. Na ikumbuke ndugu zangu kwamba mvua ilinyesha nchi nzima na mikoa yote Tanzania ilipata mvua, na mkoa wetu wa Iringa ambao jiografia yake ni milima na huko nyanda za juu kusini ulipata mvua nyingi zaidi. Kwa maana yake miundombinu mingi ya barabara ikawa imeharibika. Kwa hiyo nikaona sasa mimi kama meya wa manispaa jukumu la kwanza ni kuhakikisha tunawatengenezea mazingira mazuri hawa watu. Lakini lingine watu huwa hawapendi kusema hii hapa. Sasa haya ni mawazo sio ya mimi tu peke yangu. Na sisi kama mimi ni meya ambaye anatokana na Chama cha Mapinduzi. Katika utekelezaji wa ilani sasa tulikuwa tunaelekezwa na viongozi wa chama kwamba ni lazima tukizi haja, tuangalie matatizo ambayo yako sasa. Inawezekana kila diwani alikuwa na vipaumbele vyake alipokuwa anaomba nafasi ya kuwa diwani. Lakini mimi kama meya, vipaumbele vile ukisema udili navyo sasa hivi afu barabara mbovu haina maana, kwa sababu barabara hii faida yake moja, inapandisha hadhi ya makazi ya watu. Mtu kama alikuwa anapanga nyumba shilingi 20,000, sasa utakuta mtu nyumba yake inapangwa kwa shilingi 40,000. Kwa sababu tu yule mtu anajua sehemu yenyewe inafikika, lakini sehemu yenyewe ni mtu rahisi hata kama ana gari yake kwenda kupaki. Lakini pili, shughuli zote za kijamii. Hapa kuna hospitali yetu ya Frelimo. Maeneo hii, hizi barabara zinatumika na watu wengi karibia wa manispaa nzima wanapokuja kupata huduma ya afya zao. Kwa mimi kama meya nikaona jambo la kwanza lazima nitengeneze hizi barabara ili wananchi waweze kufika kwenye sehemu ambayo inatakiwa.
Mimi naitwa Jalala Mwenyembegu Sembeta, ni mwenyekiti wa mtaa wa Frelimo C. Kwa kweli barabara zetu kwa kipindi kirefu zilikuwa mbovu. Na kama unakumbuka uchaguzi wa serikali za mitaa umefanyika hivi karibuni, lakini dira yangu kubwa wakati ninaingia kwenye mwenyekiti ni kwa kuhakikisha kwamba ninawaletea maendeleo wananchi wa Frelimo C nikishirikiana na diwani na viongozi wangu wa kanseli. Na hicho nimefanikiwa, tumeingia kwenye mabaraza ya kata, kwenye ODC, nikapambana, nikaongea na mheshimiwa diwani kuhusu kero ya barabara zetu, na ni kipindi kirefu zilikuwa hazijatengenezwa, naye akanisikia, na leo hii tumeanza jana, tumefungua kule chini, kuna barabara ilikuwa haipitiki kabisa miaka yote, na leo hii tumeingia barabara za mtaa wetu wa Frelimo. Tunashukuru sana kwa kweli, tumepokea kwa furaha sana. Wananchi wana imani na serikali yao kwamba kweli tulichoahidi na tunatekeleza hilo. Wananchi wamefurahi, na kila tunapopita wote wanashukuru kwamba mwenyekiti, yale uliyoyasimamia leo tunaona matokeo yake. Na wameniahidi kwamba watashirikiana na mimi bega kwa bega kuhakikisha mtaa wetu unapata maendeleo.
Jina naitwa Joseph Augustino Msigwa. Mapokeo nimeyapokea vizuri, nadhani ni utekelezaji wa ilani ya chama. Naona mheshimiwa kidogo mstahiki meya anaanza kutekeleza majukumu yake. Hakujisahau, ila tu mamlaka yalikuwa yanambana kidogo kutokana na nafasi ile ilikuwa ipo chini ya mtu mwingine, labda chini ya mtu mwingine na chama kingine. Lakini sasa hivi kwa sababu yeye ndo kapewa mamlaka, sasa hivi ndo tunaona kuanza kazi zinaanza kuonekana sasa, tunaanza kuonekana kata kwa kata. Alikuwepo Ruaha, nadhani ameenda kata mbalimbali huko Mkimbizi, sasa hivi yuko hapa, na akitoka hapa anaenda tena kata nyingine. Kwa hiyo nadhani mimi naona tu utekelezaji wa ilani ya chama unaenda vizuri.
Majina yangu naitwa Shura Abdalla Milanzi, ni fundi kushona hapo na shona. Tunashukuru sana Mheshimiwa diwani kwa kutengenezea barabara. Kwanza tulikuwa tuna changamoto sana na hizi barabara. Hata kama ikitokea mgonjwa inabidi gari ipaki juu huko ndio ije ichukue mgonjwa, ndio mchukue mgonjwa mumpeleke hospitali. Kwa hiyo tunamshukuru sana kutengenezea barabara. Ila pia tulikuwa tunaomba watutengenezee na mifereji.
Lukani Connections wanaopatikana Iringa mjini nyuma ya benki ya CRDB wameamua kuwasogezea huduma zaidi jirani. Lukani Connections wanatoa huduma zifuatazo: printing kwa upande wa picha na video, photocopy, printing card kama invitation card, wedding, send off, business cards, lamination na stationaries kwa ujumla. Lakini kubwa kuliko ni mashine ya kuprinti mabango aina zote, kwa mfano banners, roll up banners, wheel covers, stickers na kadhalika. Njoo tukuhudumie kwa bei nafuu kabisa, lakini ya maelewano pia yapo. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0754 326645 na 0715 326645. Lukani Connections ni baba lao.